Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Prophet Chris, niko hapa kwa ajili ya kusema na wewe habari ya neno la Mungu. Haleluya. Basi tumuombe Mungu tena. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu umetupa nafasi wakati huu tena, na tuko hapa kwa ajili ya kulisikia neno lako, na tuko hapa kwa ajili ya kukusikia wewe Mungu ukitusemesha. Nitumie mimi mtumishi wako kusema na watu wako sawasawa na makusudi yako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, mwanadamu ameumbwa kwa vitu vitatu. Ameumbwa kwa roho, ameumbwa kwa mwili na nafsi. Mwanadamu alianza kutengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, akaja kwenye ulimwengu wa mwili, alafu baadaye pumzi ikaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwanadamu alianza kuwepo katika ulimwengu wa roho, akafuata kwenye ulimwengu wa mwili, nafsi ikaunganisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa nafsi ikaleta ufahamu wa mambo ya rohoni yafahamike kwa namna huku mwilini. Haleluya. Kwa hiyo nafsi ikasaidia kuleta connection, kuleta muunganiko, ili yule mwanadamu ambaye anaweza kuexist kwenye ulimwengu mbili, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, aweze kufanya vizuri katika ulimwengu wote miwili. Na kitu cha ajabu, mwanadamu peke yake ndio ana uwezo wa kufanya vitu, kuoperate kwenye ulimwengu wa kiroho, na anaweza kuoperate kwenye ulimwengu wa mwili. Na ndio maana mwanadamu shetani anampambania na Mungu anapambana kumchukua. Kwa hiyo, kwa maana hii kwamba ili roho au Mungu yoyote apate nafasi ya kuishi kwenye dunia hii, anahitaji mwili. Anauhitaji mwili wa mwanadamu katika ulimwengu wa mwili ili aweze kuwepo. Lakini chanzo na vitu vyote atavyooperate kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ndani ya mwili wa mwanadamu kuna nafsi inaweza kuleta tafasiri na kuhamisha kile kitu kutoka rohoni kuja kimwili. Kwa hiyo pale mwili wa yule mwanadamu unatumiwa na ile roho. Hiyo roho anaweza akawa Mungu ama shetani, ili huyo mtu atumike, au shetani ama Mungu amtumie huyo mtu kufanya vitu katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini mpaka hapa tuko pamoja. Sasa mimi niko hapa kwa ajili ya kuzungumza katika ulimwengu mmoja. Kuna ulimwengu mbili, kuna ya roho na ya kimwili. Mimi nipo kuzungumza katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama hautajua vizuri ulimwengu wa roho, kuna vitu vitamisi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitakufikirisha kwenye mazingira ambayo yatakupa changamoto kuelewa, lakini Mungu atakusaidia kuelewa. Haleluya. Sasa ukisoma kwenye maandiko, ngoja nikusomee maandiko, nikuonyeshe kitu cha ajabu kwenye maandiko. Uone kitu cha ajabu. Ukisoma kwenye maandiko kwenye kitabu cha Waefeso, kama umefika kwenye kitabu cha Waefeso, nisaidie kusoma Waefeso sura, tuanze sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema hivi, angalia kitu cha ajabu. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu anasemaje? Mungu atukuzwe aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Tumebarikiwa ndani ya Kristo Yesu, lakini hatujabarikiwa katika ulimwengu wa mwili. Tumebarikiwa baraka zote, lakini sio katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho. Yaani tumebarikiwa baraka zote, tumebarikiwa ndani ya Kristo, katika Kristo, ila kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake ile baraka imeachiliwa katika ulimwengu wa roho ili ije kuonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Unanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo kama mtu hautaujua ulimwengu wa roho, inawezekana kuna vitu vyako vimeachiliwa kwenye ulimwengu wa roho na wenye uwezo katika ulimwengu wa roho wakavichukua, wakatake over, wakavichukua vikawa katika upande wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake hivi, unahitaji kujua vizuri ulimwengu wa roho na kufahamu kwamba baraka na vitu vinatokea kwenye ulimwengu wa roho ndio vinakuja kwenye ulimwengu wa mwili. Baraka kuzidishiwa, baraka kuongezewa. Kwa hiyo kabla hujapata fedha nyingi huku mwilini, zinaanza kuja rohoni. Kama mtu akitaka kuchukua koko kwa chuma uleti, atachukua kichawi katika ulimwengu wa roho, ila anaoperate kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa maana yake wewe ni mwanadamu na una mwili, unatakiwa uwe na uwezo wa kuoperate sana kwenye ulimwengu wa roho kuliko ulimwengu wa mwili. Kwa sababu ulimwengu wa mwili ni matokeo. Ulimwengu wa mwili tunaishi kile kilichoanza kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kama ulimwengu wa roho hautakuwa vizuri, maana yake kwenye ulimwengu wa mwili hautakuwa vizuri. Kwa nini nazungumza hivi? Ngoja nikuonyeshe andiko lingine. Hiyo hiyo Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Waefeso sura ya 2 mstari wa 6, Biblia inasema hivi. Sura ya pili ya Waefeso sura mstari wa 6, Biblia inasema hivi: akatufufua pamoja naye. Tumefufuliwa mimi pamoja na Yesu. Alafu anasemaje? Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Unaona sentence? Yaani tumefufuka pamoja na Yesu, Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho ndani ya Yesu. Maanake tuliookoka, tulio ndani ya Kristo, tunafufuliwa tukiwa ndani ya Kristo, tunaketishwa kwenye nafasi zetu tukiwa ndani ya Kristo, ila katika ulimwengu wa roho. Maanake mimi kukaa kwenye nafasi yangu ni lazima nianze kwenye ulimwengu wa roho nikiwa ndani ya Kristo. Mimi nifufuke, vitu vyangu vifufuke, maisha yangu yainuke tena, ninatakiwa yafufuke pamoja na Yesu, lakini katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Kwa hiyo maana yake hivi, kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa ndani ya Yesu. Kuna mtu amenielewa ninachozungumza? Ngoja nikusomea andiko lingine, hiyo hiyo Efeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20, Bible inasema hivi, Biblia inasema hivi, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Umeelewa hiyo sentence? Yesu alifufuka katika wafu, lakini Mungu akamweka katika mkono wake wa kuume huko Mungu aliko kwenye ulimwengu wa roho. Hajasema mbinguni, hajasema duniani, amesema kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake ulimwengu wa roho ni sehemu ambayo ni tofauti na mbinguni, ni tofauti na duniani. Unaelewa vizuri? Kwa kama Mungu kuna mahali yuko, alafu amemketisha mtoto wake kwenye ulimwengu wa roho upande wake wa kuume, maana yake ulimwengu wa roho ni eneo au ni mahali ambako kuna beba vitu vingi. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine kinachofanyika hapa. Yesu aliketishwa. Yesu aliketishwa baada ya kutenda hayo yote, akaketi katika mkono wa Mungu wa kuume wa Mungu Baba katika ulimwengu wa roho. Mpaka hapa tuko pamoja? Waefeso sura ya 3 mstari wa 10. Waefeso hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 10. Bible says, Biblia inasema hivi, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane. Angalia, ili sasa kupitia kanisa, kanisa kama jengo na watu, kanisa kama wewe unayemwamini Yesu, wewe ndio kanisa. Anasema hivi, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane. Maana yake kupitia mtu anayemwamini Yesu, kupitia kanisa kama tunavyokutana kumwabudu Mungu, kuna hekima ya Mungu ya namna nyingi inahitajika kujulikana kupitia kanisa. Angalia kitu cha ajabu, anasema hivi, na falme na mamlaka, anasema ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Umeelewa sentensi hiyo? Maana yake kuna hekima ipo katika kanisa. Kuna hekima ipo ambayo mimi ndo kanisa, kwa sababu Biblia inasema hivi, mimi ndo kanisa. Sisi tunaokutana hapa ndio kanisa. Kwa hiyo kuna hekima ya Mungu. Mungu anataka ijulikane kupitia kanisa, lakini ijulikane kwa watu gani? Watu wa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Maanake katika ulimwengu wa roho kuna falme, katika ulimwengu wa roho kuna mamlaka. Hatujui ziko mbinguni au ziko wapi, ila kwenye ulimwengu wa roho. Kwa lugha nyingine, hata mbinguni ipo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mbinguni sio ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho kupo na mbingu iko kwenye ulimwengu wa roho. Nani amenielewa? Kama falme na mamlaka zinaonekana kwenye ulimwengu wa roho, ukisoma hiyo Efeso ukiendelea, ili falme na mamlaka si nguvu ya Mungu, si watu wa kiungu, ni falme za giza. Unanielewa? Hata kama si falme za giza, ufalme huu wa kawaida duniani manake unaanza kwenye ulimwengu wa roho. Manake there is a presence in the spiritual realms. Yaani kuna maeneo kwenye ulimwengu wa roho ambayo sio eneo moja. Kwa kuna eneo kwenye ulimwengu wa roho ambayo inabeba vitu vingi. Nani amenielewa mpaka hapa? Kwa ukijua ulimwengu wa roho itakuwa rahisi kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma kwenye Efeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Achana, kuna anaanza 11 ni nzuri, lakini nataka usome mstari wa 12 peke yake. Biblia inasemaje? Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 inasema hivi, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Huku hekima inatakiwa kuonekana katika kanisa kupitia nini? Hekima inatakiwa kuonekana kupitia kanisa, ijulikane kupitia kanisa katika nini? Ulimwengu wa roho. Ijulikane na watu gani? Wafalme na mamlaka. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho kuna falme, kwenye ulimwengu wa roho kuna mamlaka. Mungu anataka ile hekima ionekane kupitia kanisa. Angalia, kanisa ni watu tuliokuwa kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa maana yake hekima ya kanisa inatakiwa ionekane kwenye ulimwengu wa roho kupitia kanisa.
Na maanisha hekima ya Mungu ionekane kwenye ulimwengu wa roho kupitia nini? Kanisa. Lakini kanisa si mimi na wewe. Mimi na wewe tuko wapi? Si kwenye ulimwengu wa mwili. Maana yake sisi tuna access mbili. Tuna access ya cooperate kwenye ulimwengu wa roho na tuna access cooperate kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa nini Mungu anataka ionekane kwenye ulimwengu wa roho wakati kanisa iko kwenye ulimwengu wa mwili? Maana yake kwenye ulimwengu wa roho ndiko asili ya vitu vilivyotokea kwenye ulimwengu wa mwili. Sijui kama unanielewa ninachozungumza. Kwa hii Waefeso sura ya 6 mstari wa 7 mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme zile ambazo hekima yetu inatakiwa ijulikane kama kanisa. Mpaka hapa tuko pamoja. Na mamlaka, hapo anasema juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana yake hivi, ukitaka kupigana vita vizuri vinavyokufuatilia kwenye maisha yako na katika ulimwengu wa mwili, maana yake hiyo vita unatakiwa uipress in the spiritual realm. Uiweke kwenye eneo la wapi? La rohoni. Uweke kwenye wapi? Eneo la rohoni. Biblia inasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo katika ulimwengu wa roho. Ukisema nahitaji baraka ya kiroho, baraka ya rohoni, utabarikiwa kwa baraka ya rohoni, lakini ile baraka ya rohoni utabarikiwa ukiwa ndani ya Yesu, lakini hautabarikiwa katika ulimwengu wa mwili, utabarikiwa katika ulimwengu wa roho. Unanielewa? Kwa hiyo maana yake mfumo mzima wa maisha, Paulo anajaribu kuambia Waefeso, mfumo wenu mzima wa maisha umetengenezwa katika ulimwengu wa roho. Vita mkipigana ni katika ulimwengu wa roho. Baraka ni katika ulimwengu wa roho. Kufufuka ni katika ulimwengu wa roho. Kuketi ni katika ulimwengu wa roho. Unanielewa vizuri? Kwa anataka kukuamsha kwamba ulimwengu wa roho sio eneo moja. Unafahamu Mungu akaumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome maandiko kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo. Ngoja nikufikishe hichi kitu cha ajabu sana. Hapo mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Haya, swali la msingi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Haleluya. Watu tunaamini Mungu anaishi wapi? Mbinguni. Kwa hiyo Mungu aliishi mahali ambako anakaa. Mungu aliumba yuko mbingu. Kwa Mungu alianza kuumba nini? Mbingu, akaumba nchi. Wakati anaumba mbingu na nchi alikuwa wapi? In the spiritual realm. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo maana yake hivi, Mungu akiwa anatengeneza mbingu, Mungu akiwa anatengeneza nchi, alitengeneza kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu ananielewa? Unaona huu udongo tunaokanyaga, unaona hii ardhi tunayokanyaga, haijaanzia from nowhere, imeanza kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni wapi? Umeelewa vizuri? Kama Mungu aliumba hivyo vitu na yeye huko alikuwa amekaa, yeye alikuwa amekaa wapi? Yeye Mungu anaishi mbinguni, sawa? Akaiumba hiyo mbingu huko mbinguni anakoishi, akaumba nchi, yeye ametokea wapi? Maanake kuna kitu kinaitwa ulimwengu wa roho ambako watu wanatakiwa kufahamu vizuri. Maanake huko ndiko baraka zinazotokea. Kwa nini huko baraka zinatokea? Kwa sababu moja, dunia hii iliyokuwa hapa tunaoishi sisi tuliokuwa hapa duniani imetokea rohoni. Kwa hiyo dunia inaweza kukubali mfumo wa vitu vinavyotoka rohoni kuliko vinavyoanzishwa duniani. Kwa hiyo ukitaka kusurvive vizuri duniani ni lazima uwe connected vizuri rohoni. Umeelewa vizuri? Ndio maana ikiwa ni kwa Mungu, ikiwa ni kwa uganga, ikiwa ni kwa Mungu, ikiwa ni kwenye nguvu za giza, lazima wa connect na ulimwengu wa roho. Ikiwa ni kwa Mungu, ikiwa ni kwenye uchawi, lazima wa connect na ulimwengu wa roho. That's why nguvu za giza au vitu vya kiroho havionekani. Maanake hivyo vitu viko kwenye ulimwengu huo mwingine, havina nafasi ya kuonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana roho yote chafu au roho wa Mungu anahitaji kuingia ndani ya mtu. Ndio maana Biblia inasemaje ukisoma kwenye Luka sura ya kwanza, Mariamu akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akamzaa mwana. Biblia inasemaje kwenye Yohana 1? Na neno alikuja kwetu akachukua mwili akakaa kwetu. Maanake without body neno haiwezi kukaa. Kwa hiyo maanake kuna formula lazima neno ichukue, lakini hilo neno ndio lilotengeneza nini? Hii dunia. Neno linatengeneza nini? Huu ulimwengu wa mwili. Nani ananielewa ninachozungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka hapa uelewe hivi, baraka zimeanzia kwenye ulimwengu wa roho, sio rohoni. Kuna kitu rohoni na kuna ulimwengu wa roho. Unanielewa ninachozungumza? Baraka zote za rohoni, tumebarikiwa ndani ya Kristo. Kwenye eneo gani? Tukiwa wapi tunabarikiwa? Kwenye ulimwengu wa roho.
If you need a blessing, you must go in the spiritual realm and ask your God, God, Father, give me blessing from the spiritual realm. Ulimwengu wa roho una mbingu, ulimwengu wa roho una dunia, ulimwengu wa roho una kila kitu. Dunia imetoka kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukitaka kuoperate vizuri duniani, unatakiwa ukae kwanza rohoni, ukae katika ulimwengu wa roho. Ukiwa rohoni katika ulimwengu wa roho, yani nikisema rohoni maana yake unakaa katika uungu wako. Unasema, unajua Mungu anaposema hivi, ninakubariki baraka za rohoni, maana yake anakubariki baraka katika asili ya uungu ambao Mungu amekuwekea katika ulimwengu wa roho ukiwa ndani ya Kristo. Maana yake ukishakuwa mtu wa rohoni, maana yake mtu wa uungu, maana yake unakaa katika roho, wewe umezaliwa na roho, lakini ukiwa umeokoka ndani ya Yesu, unabarikiwa ukiwa kwenye ulimwengu wa roho. Umeona baraka inavyokuja hapo? Huo ndio mfereji wa kukaa kwenye baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vinavyopigwa katika ulimwengu wa roho, sio rohoni, katika ulimwengu wa roho. Ila wewe unatakiwa kukaa rohoni ili upigane vita kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ukikaa rohoni utasaidia nafsi na mwili wako kuweza kutafasiri zile ishara kwenye ulimwengu wa roho.